Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala Ameachiliwa huru baada ya kukamatwa na maafisa wa DCI na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine.
Yesterday I was arrested by almost 50 police officers. I was taken round unknown places and I've been detained at the Eldama Ravine police station for almost 12 hours. And they have not preferred any charges against me.
Malala ambaye ni mwandishi mkuu wa tamthilia ya Echoes of War alizuiliwa kuingia katika shule ya upili ya wasichana ya Kirobon ili kuwapa mafunzo wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere.
Today I walk out of these gates of the Eldama Ravine police station, a very encouraged person. An encouraged person because of the acts that have been displayed by the young girls of Butere Girls. They have exercised an act of heroic restoration. They are young girls who have shown the world that we are ready to change this country.
Awali shinikizo zilikuwa zimetolewa na baadhi ya vijana wakiitaka serikali kumwachilia huru seneta wa zamani wa kaunti ya Kakamega.
I stand here with frustration, agony and bitterness. Yes. My father Cleophas Wakhungu Malala, a writer, a patriot and a leader in this country, has been arrested just because of writing a play by the name Echoes of War. Surely, with all due respect, Mr. President, I do ask, where did the freedom of expression in this country go?
Baadhi ya viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wameisuta serikali kwa madai ya kukandamiza uhuru wa kuzungumza.
Ile tumeanza kuona ni dalili ya udikteta, ni dalili ya udikteta. Tunaanza kurudi enzi zile za Nyayo, tulikuwa na udikteta. Ukiwa na chochote ambacho labda kinakosoa serikali, unaambiwa this is sedition. What you are doing is seditious, unawekwa ndani.
Waziri wa Elimu Julius Ogamba amekanusha madai kwamba serikali iliwazuia wanafunzi wa shule ya upili ya Butere kufanya maigizo, ila anadai ni wanafunzi hao walijitoa kwenye mashindano wakitaka kuachiliwa kwa mwelekezi wao ambaye ni Cleophas Malala.
The government did not stop Butere Girls from performing. The students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. And Mr. Malala is not a teacher in Butere, he's not a director in Butere.
Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amemshutumu Malala kwa madai ya kutumia wanafunzi kujinufaisha kisiasa. Aidha, aliomba msamaha kwa wanahabari baada yao kujeruhiwa na polisi usiku wa kuamkia leo katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru.
Let the school do its own job. If other political actors would like to write plays and scripts on societal issues, we have our national theatre and we have other theaters across the country for adults. Let that arena be for adults. Let the school be a place for competition. And as I assure you that as the security sector, we do not want to interfere with education. And if there was, unfortunately, a situation